Mheshimiwa Salma Kikwete atafuatiwa na Mheshimiwa Abubakar Asenga. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ili niweze kuchangia katika wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Naomba nianze kwa kumshukuru Mungu. Hatimaye ni mpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa uwasilishaji wake mzuri ambao umegusa sehemu nyingi katika eneo lake la wizara yake pamoja na wataalamu kwa ujumla, ninawapongeza. Mimi nataka nijikite katika mambo machache sana. Kwanza kuhusiana na swala zima la barabara. Kama mnavyofahamu na mnavyojua, barabara ya kuelekea kusini inaanzia Kilwa inaishia mpaka Mtwara, lakini katikati hapa kuna sehemu inaitwa Mingoyo. Hii barabara ni barabara ya taifa na hii barabara iko chini ya TANROADS. Lakini barabara hii sidhani kama kuna barabara inayofanana nayo katika nchi hii kwa mapungufu yake. Wakati wa mvua barabara hii imeharibika sana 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 tena sana. Ninachoomba na ninachoshauri, pamoja na kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alipokuja kwenye mbio za mwenge kuzima mwenge kitaifa ilifanyika kule, alisimama pale njiani na akatoa oda, na ile oda ilitekelezwa kwa kile kipande. Tunashukuru imemalizika. Lakini sehemu kubwa barabara hii sio nzuri na wala sio salama, na inapitiwa na magari mengi na mazito. Ushauri wangu, mtakapo bajeti hakuna hapa, sikuiona sehemu yoyote kuhusiana na barabara hii. Lindi, Dar es Salaam ni sawa na sehemu nyingine zozote katika taifa hili la Tanzania. Muiwekee bajeti ili barabara hii nayo itengenezwe. Maeneo mengi ni mabovu ya barabara hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili ninalotaka niliombe kwa ujumla wake, naingia kwenye jimbo la Mchinga ambalo ndio jimbo langu. Jimbo la Mchinga kuna sehemu inaitwa Mchinga A na Mchinga B au Mchinga moja na Mchinga mbili. Pale kuna wanafunzi wanaotoka Mchinga moja kuelekea Mchinga mbili. Wanafunzi wale wanapata adha kubwa ya kuvuka kwa miguu, na yale maji ni mengi. Pale kuna mkondo wa bahari, maji yale ni mengi sana, na watoto wengi na watu wazima wamepoteza maisha yao kwenye eneo lile. Nimeona kwenye ujenzi wa madaraja boti, kwenye ujenzi wa madaraja pamoja na ujenzi wa maboti na kuwapatia watu maboti. Kwenye eneo hilo ninaamini tutapata usafiri kwa ajili ya kuwanusuru wanafunzi wale ili wasiweze kufa wakati wanavuka pale kwenda Mchinga mbili kutafuta elimu yao. Naamini elimu ni haki ya msingi kwa kila mtu. Nilisema jimbo la Mchinga ni jimbo pekee ambalo halina barabara ya lami hata kidogo. Wengine wanasema tuna nusu kilomita, wengine kilomita 1, wengine sijui kilomita 10. Mchinga hakuna. Labda hiyo lami utaiona pale sehemu inayoitwa Rutamba kuelekea Rondo, na ile nafikiri ni private. Sio ilijengwa, sio iliwekwa ile lami na serikali. Tunaomba ili jimbo la Mchinga nalo wale watu wanataka waione hiyo lami. Sasa lini mtatuwekea hiyo lami? Na msipofanya hima, naomba tufanye hima hata kidogo tupate. Jimbo la Mchinga ni jimbo gumu. Jimbo la Mchinga linataka lifunguliwe. Jimbo la Mchinga linazalisha mazao mengi, mazao ya chakula na biashara. Korosho zinatoka Mchinga, Ufuta unatoka Mchinga. Tuna kila sababu ya Mchinga kuiangalia kwa jicho la aina yake. Baada ya kusema, nisema nitasema machache tu. Baada ya kusema hayo, nimalizie hapo. Naomba mtakapokuja kufanya majumuisho, basi mtupatie angalau majibu ya matumaini kwa jimbo letu la Mchinga na wanamchinga. Naunga mkono hoja. Asante sana, nawatakia kila la heri.
Asante sana.